بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumerejea tena katika darasa zetu za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kupitia kitabu Al-Jami' as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, kitabu cha al-Imam Abu Abdullah Muhammad ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى. Bado tuko kwenye kitabu al-Iman, bado tuko katika kitabu al-Iman, na leo tutaanza mlango wa 9, babu halawati al-iman, na hadithi itakuwa ni hadithi ya 16. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى، wasomaji wote wapo, babu halawati al-iman, huu ni mlango wa ladha ya iman, utamu wa iman. Mlango huu utazungumzia ladha na utamu wa iman na uzuri wake, kwa maana halawatul iman ay husnuhu, ule uzuri wake, kwa maana kwamba lilimani halawa, imani ina utamu. Walaysat halawatuhu halawatan hissiyatan, na hukuwa utamu wake ni utamu wa kihisia. Yadhuquha al-insanu bilisani, ikawa mtu anaweza kuuonja utamu huo kwa ulimi wake. Walakinaha halawatun ma'nawiyya yadhuquha biqalb, lakini utamu na ladha ya kimaana ambayo anaweza kuionja mtu kwa moyo wake. Wa hiya at-taladhdhudh bil iman, na ni kule kusikia ile ladha ya iman, mtu anajisikia raha na kujisikia tamu na ladha katika kwa sababu ya iman. Wa inshirahu sadri bil islam, na kukunjuka kifua, ikawa kifua chako kimekunjuka kwa ajili ya Uislamu. Watumanina, na mtu kupata utulivu. Wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo. Mimma yakadu al-insanu ya'jizu an taswiri, kiasi ambacho anakurubia mtu kushindwa kuisawirisha ile imani na ladha yake. Lianna hadha min al-umuri al-ma'nawiyyati al-qalbiyya, kwa sababu haya ni katika mambo ya kimaana, mambo ya kimoyoni, allati la yumkin taswiruha. Lakini falil imani halawa, imani na utamu na ladha. Hatta inna al-insana fi ba'd al-ahyan yajidu halawata al-iman, mpaka inakuwa mtu katika baadhi ya nyakati anaipata ile ladha ya iman na utamu wa iman. Wa fi baadhi al-ahyan tad'ufu hadhihi al-halawa, na baadhi ya nyakati nyingine utamu huu unadhoofika. Wadhālika hasaba ma yakunu fi al-qalbi min at-ta'alluq billahi azza wa jalla wal-ittisal bih, na hili ni kwa kiasi cha vile inavyokuwa katika moyo, inavyopatikana katika moyo mafungamano kwa Allah jalla wa ala na kuungana naye, ikawa moyo wako umefungamana na Allah jalla wa ala. Wa halawatul imani bayyana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith anna laha alamat, na utamu wa iman Amebainisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi hii kwamba imani ina ule utamu wa imani una alama. Na makusudio ya muallif almurad au almaqsudu, maqsudu almusannif anna alhalawata min thamarati aliman. Muallif hapa anachokusudia kwamba ule utamu uliokusudiwa hapa ni katika matunda na thamara ya iman. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, akataja sanadi yake kwamba hadathana Muhammad ibn al-Muthanna wa huwa Abu Musa al-Anazi. Muhammad ibn al-Muthanna ni Ibn Ubaidi Abu Musa al-Anazi, kunia yake ni Abu Musa na nisba yake ni al-Anazi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي وهو عبد الوهاب ابن عبد المجيد ابن الصلت الثقفي البصري عبد الوهاب بن عبد المجيد ابن الصلت البصري الثقفي رحمه الله. ثقفي نسبة إلى ثقيف قبيلة. قال حدثنا أيوب وهو ابن أبي تميمة السختياني الإمام رحمه الله. أيوب ابن أبي تميمة، بابا yake ni Abu Tamima, jina la baba yake ni Kaisan, Ayub ibn Kaisan, lakini ametangaa baba yake kwa kunia anaitwa Abu Tamima. Kwa ndio Ayub ibn Abi Tamimata السختياني. قال عن أبي قلابة الجرمي، أبو قلابة عبد الله بن زيد بن عمرو أبو عامر البصري. أبو قلابة عبد الله بن زيد بن عمرو ابن عمرو أو ابن عامر، ابن عمرو أو ابن عامر. كنيا yake ni Abu Qilaba, baba yake jina lake ni Abdullah, baba yake ni Zaid na babu yake ni Amr au Amir. Al-Basri Al-Jarmi tabi'i ma'ruf mashhur. An Anas, yani Anas ibn Malik Al-Ansari rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun, mambo matatu, mubtada na jumla ni khabar, na imejuzu kuanza kwa nakira sababu tanwini iwad, sababu tanwini ile ya kuna tanwini ile mudhafun ilayhi, yani iwad ya mudhafun ilayhi, kwa sababu takdiri yake thalathu khisalin, mambo matatu. Thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, yule ambaye yamempatikania ndani yake. Man kunna, kunna ay hasal, man kunna fihi ay hasala fihi, mambo matatu ambayo yule ambaye yamempatikania mambo hayo ndani yake, yule ambaye yamempatikania ndani yake hayo mambo, wajada halawata al-iman. Man kunna fihi ay hasalna fihi, ambaye yamepatikana mambo hayo matatu ndani yake. Kwa hiyo kunna pale ni tamma. Tayib, man kunna fihi thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, yule ambaye yamempatikania ndani yake, wajada halawata al-iman ay hasala halawata al-iman, takuwa amepata ladha ya iman. Wananyo watu balagha wanasema ni isti'aratun takhyiliyya. Pale shabaha raghbata almu'min fil iman, amefananisha ile raghba ya mu'min katika imani bishai'in hulwin, na kitu kilicho kitamu. Wa athbata lahu lazimu dhalika, na akathibitisha kwake lenye kulazimu hilo, au lazimu dhalika shay, chenye kulazimu kitu hicho. Wa adhafahu ilayhi, na akakiegemeza kwake.
Kwa hiyo ni isti'aratun takhyiliyya. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko wasiokuwa hao. An yakuna Allahu, ni kuwa Allah wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilayhi, wanapendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa hao wawili. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni alama ya kuwa amepata halawa ya iman, Mtume صلى الله عليه wasallam abainisha katika hadithi anna laha alamat, kwamba hiyo halawatul iman ina alama. Alama ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko hao wawili. Ja'alana Allahu wa iyyakum kadhalik, Allah tujalie sisi na nyinyi tuwe katika hali hiyo. Fatu'azzimu Allah wa rasulahu akthara min ta'dhimi ghayrihima, ukawa wewe unamuadhimisha Allah na mtume wake zaidi kuliko unavyomuadhimisha wasiokuwa hao. Watuti'uhuma akthara min ta'ati ghayrihima, na ukawa unawatii wao zaidi kuliko unavyowatii wasiokuwa hao, wa hakadha. Kwa hiyo hii ndio alama miongoni mwa alama za ile halawa ya iman, kwamba wewe umeonja ladha ya iman. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema maana halawati al-iman, maana ile utamu na ladha ya iman, istildhadhu at-ta'at, ni mtu kusikia utamu wa ile mambo ya taa, kusikia ladha katika kufanya taa. Wa tahammulu al-mashaqi fi ad-din, na kuhimili tabu katika mambo ya dini, zile yale mambo mazito katika mambo ya dini wewe ukawa unayahimili, ni katika alama za kwamba wewe umeonja ile ladha ya iman. Wa itharu dhalika, na kuyatanguliza hayo, kuyapendelea hayo. Wa mahabbatu al-abdi lillahi ta'ala bifi'li ta'atihi, na kumpenda mja, kumpenda Allah ta'ala kwa kutenda taa zake, mambo aliyoamrisha. Wa tarki mukhalafati, na kuacha kumkhalifu yeye. Wakadhalika mahabbatu rasul alayhi salatu wassalam, na vivyo hivyo kumpenda mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ni katika alama ya kwamba wewe umeonja ladha ya iman. Kwa hiyo jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko wasiokuwa hao. Wa an yuhibba almar'a, na kumpenda mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi yeye illa kwa ajili ya Allah. Ikawa mtu anampenda mwenzake, Muislamu mwenzake, si kwa ajili ya jambo jingine katika mambo ya kilimwengu, bali ni kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Ayuhibba almar'a la yuhibbuhu lillah, kwa maana la yakunu hunaka sababun akharu limahabbatihi lihadha almar'i, hakuna sababu nyingine ya yeye kumpenda mtu huyu. Mithlu an yuhibbahu liqarabatin, mfano mtu kumpenda mwenzake kwa sababu ya udugu, au lisadaqatin, au kwa sababu ya urafiki, au liihsanihi ilayhi, au kwa sababu ya kumfanyia wema yeye, akufanyia ihsani mtu huyu ndio maana wampenda, au ma ashbaha dhalika, au yenye kufanana na hayo. Fala takunu mahabbatuhu lihadha arrajuli liayi shay'in mujibin lilmahabbati illa lillah, hakuna katika kupenda kwake, hayakuwa mahaba yake kwa mtu huyu kwa ajili ya kitu chochote chenye kuwajibisha au kupelekea kwenye kumpenda isipokuwa Allah jalla wa ala, ay liqiyamihi biibadati llah, kwa maana ya kwamba ni kwa kule kwa sababu ile ya kuwa huyo mtu anasimamia na anatekeleza ibada za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anahisi kwamba anampenda mtu kwa sababu za kilimwengu, yani ndio kubwa zaidi hilo, atakiwa ajitahidi aliondoshe hilo, kwa sababu atakosa ajri, anakosa ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumpenda mtu kwa ajili ya Allah.
Na wengi katika watu hupendana kwa mambo ya kilimwengu. Atampenda mtu kwa sababu ni ndugu yake, kuna ukaribu, kuna udugu, au kwa sababu ya urafiki tu, wamekuwa pamoja tangu zamani, wanajuana tangu zamani, tunajuana, tumetoka mbali sisi, kwa sababu ya urafiki walionao, wamecheza pamoja, wamesoma pamoja, wamekuwa pamoja mathalan. Au wengine kwa sababu ya kwamba kutoka mji mmoja au kabila moja, wakapendana kwa ajili ya mambo hayo. Au kwa sababu mtu anafanyiwa ihsan, anakirimiwa, ni mtu ambaye akimwambia jambo lake atamsaidia, wanasaidiana katika mambo yao. Kwa hiyo ampenda kwa hilo. Mahaba ya aina hii yanapokuwa yamefungamanishwa na zaidi ya kidunia na mambo ya kidunia, yanapotokea sasa pale yanapotakiwa waachane kwa ajili ya Allah, inakuwa ni ngumu. Alwala'u walbara'u, ile alwala inakuwa yadhuf. Mtu anaweza kumtetea akamtafutia nyudhuru, akatafuta hivi kwa sababu tu ya urafiki walionao, au kwa sababu ya udugu, au kwa sababu ya ukabila, au taasubi za miji na mingineyo mfano wa haya. Kwa hiyo utaona mtu anang'ang'ana katika jambo la makosa kwa sababu fulani jamaa yake, sababu fulani ndugu yake. Lakini mahaba yanayokuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala hayawi namna hiyo. Watu hupendana kwa ajili ya Allah na wakachukiana kwa ajili yake, wakakusanyika kwa ajili yake na wakatengana kwa ajili yake. Na watu unasihiana kwa haki, wakiwa wanapendana kikweli kwa ajili ya Allah, hufunguliana milango ya kunasihiana, na watu wakafunguliana vifua katika hilo. Mtu akahimili kupokea nasaha, na yule akawa anafanya ujasiri wa kufikisha nasaha zake, kwa sababu watu wapendana kwa ajili ya Allah. Akimwacha huyu atahiliki. Kwa hiyo na yeye anampenda, anamzuia mkono wake, anamstiria aibu zake. Hivi ndivyo anavyokuwa mahaba lillah, kama anavyosema Mtume swalla salam, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu kawa hampendi yeye isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri, na kuchukia kurudi kwenye ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kama anavyochukia kutupwa motoni, kutupwa katika moto. An yuqdhafa ay an yurma. Kwa hiyo yeye anavyochukia kurudi katika kufru, anavyochukia kama vile anavyochukia kurudishwa yeye kutupwa katika moto, ni jambo asilotaka kulisikia kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu. Je, suali linakuja, je, hili ni kwa linamhusu yule ambaye alikuwa kafiri kisha akaslimu, au makusudio hata kama akiwa hakuwa kafiri kabla ya hapo? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alihoji swali hili alipokuwa akisherehesha hadithi hii, akasema aljawabu adh-dhahiru athani, kauli iliyodhahiri ni hii ya pili, ya kwamba muradi hapa hata kama akiwa hakuwahi kuwa kafiri. Hapa hakuna mafuhumu ambayo ni hakuna mafuhumu khalafa, kwa sababu hii ni sifatun kashifatun mubayyinatun lilwaqi'i wal hal. Anasema na kwa sababu hii ndio kuna kauli kama ile kauli ya Shuaib, qad iftaraina, yani qaumu ya Shuaib, kaulu Shuaib liqaumi, wakati Shuaib akiwaambia jamaa zake walipomtaka arejee kwenye mila yao, akawaambia qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha, itakuwa sisi tumemzulia uongo Allah iwapo tutarudi sisi kwenye mila yenu baada ya kuwa Allah ameshatuokoa sisi kutoka kwenye mila hizo. Wama yakunu lana an nauda fiha, na haitakikani kwetu sisi kurejea kwenye mila hizo, illa an yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, isipokuwa akitaka Mola wetu. Fa innana la naqul, sisi hatusemi kwamba inna Shuaiban kana al-kufri, kwamba alikuwa katika ukafiri. Nabiullahi Shuaib hakuwa katika kufru. Wa innama almaana annana la nattasifu bihadha alwasf, maana yake inakuwa sisi hatusifiki na wasifu huu, hatuwezi kujipamba na wasifu huu na mfano wa haya. Kwa hiyo haya mambo matatu ni mambo muhimu, mtu akisifika nayo, akiwa yuko nayo, huyo tayari ameshaonja ladha ya iman na utamu wa imani umeingia katika moyo wake.
Anasikia ladha katika taa. Babun alamatul imani hubbul ansar. Huu ni mlango wa kwamba alama za imani ni kuwapenda ansar. Babun, huu ni mlango, yani inakuwa kama ni faru au ni sehemu ya mlango uliotangulia, baada ya kutaja katika hadithi kwa maana la yuhibbu ila lillah, akafuatishia masala ya hubbul ansar, لأن محبة من يحبهم من حيث هذا الوصف وهو النصرة إنما هو لله تعالى، فهم وإن دخلوا في عموم قوله لا يحب إلا لله، لكن التنصيص بالتخصيص دليل العناية. الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى أنا سمع ولما ذكر في الحديث السابق، وكات alipotaja katika hadithi iliyotangulia Mtume صلى الله عليه وسلم alipotaja annahu la yuhibbuhu illa lillah, aqabahu bima yushiru ilayhi min anna hubb al-ansari kadhalik, akafuatishia al-Imam al-Bukhari kwa kile kinachoishiria kwamba kuwapenda ansari na hivyo hivyo, kwamba mtu atakiwa awapende lillah, lianna mahabbata man yuhibbuhum min haythu hadha alwasf, kwa sababu mapenzi ya mwenye kuwapenda kwa sifa hii, kwa wasifu huu, wa huwa an-nusra, nao ni wao kunusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusuru Uislamu, inma huwa lillahi ta'ala, nao ni kwa sababu asema hapana vingine, nao ni kwa ajili ya Allah ta'ala. Fahum wa in dakhalu fi umumi qawlihi la yuhibbuhu illa lillah, wao ansari ijapo wakiingia katika kuenea kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la yuhibbuhu illa lillah, lakin at-tansisa bitakhsis, lakini ile kutaja wazi, kutajwa kwa wazi kabisa kwa kuhusishwa nasi, kutaja nasi kwa kuhusisha, dalilul inaya, ni dalili ya kutiliwa umuhimu na kupatilizwa. Kwa hiyo ukiangalia hadithi hii inafungamana na hadithi iliyotangulia, lakini imetajwa peke yake na ikatajwa nasi hasa kuonyesha kwamba kuna umuhimu hao wanatakiwa wapende kwa ajili ya Allah. Basi miongoni mwa hao ni Ansar waliomnusuru Mtume swalla sallam kule Madina, na wao wamehusishwa kwa hili, uwapende. Anasema rahimahullahu ta'ala, hadathana Abul Walid wa huwa Hisham bin Abd al-Malik At-Tayalisi, Hisham ibn Abd al-Malik At-Tayalisi ndio Abul Walid huyo. قال حدثنا شعبة، أبو الوليد الطيالسي، قال حدثنا شعبة وهو ابن الحجاج قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر، عبد الله بن عبد الله بن جبر قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أسمى عبد الله بن عبد الله بن جبر، nimemsikia Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayatul imani hubbul ansari, ayatul imani, alama ya iman, hubbul ansari, ni kuwapenda ansar. Katika alama za iman ni kuwapenda ansar. Wa ayatun nifaqi, na alama za unafiki, bughdhul ansar, ni kuwachukia ansar. Na ansar jamu nasir wa nasir, summu bidhalika linusratihim an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, wameitwa hivyo kwa sababu ya wao kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo al-ansar ni jamu ya nasir, kama vile ashab jamu ya sahib au jamu ya nasir. Ansar jamu ya nasir, kama vile ashraf jamu sharif. Na lamu huna lilahd, ay ansaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale ansari wa Mtume, watetezi wenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum waladu al-Aus wal Khazraj, ni watoto wa Aus na Khazraj. Wakanu qabla dhalika yu'rafuna bibnai Qayla biqaf maftuha wa ya'in tahtaniyatin sakina Wa hiya al-ummu allati tajma'u al-qabilatayn fasammahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ansar. Walikuwa wakifahamika kwa Ibn Qaila ambaye ni jina, ni mama ambaye alikuwa anawakusanya makabila yote mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akawaita Ansar, ikawa ndio alamu yao, wakaitwa hivyo vile vile watoto wao na wale waliokula kiapo na wao na watumwa wao walioacha huru wakanasibishwa na wao. Wakhussu bihadhihi almanqabati al'udhma lima fazu bihi duna ghayrihim min alqaba'il min iwa'i an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakahusishwa wao kwa sifa hii kubwa tukufu kwa vile walivyofaulu kinyume na wengine wasiokuwa wao katika makabila, kwa kule kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu, na walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake, biamrihim wa muwasatihim bianfusihim wa amwalihim wa itharihim fi kathirin min al-umur ala anfusihim, kama anavyoeleza Allah jalla wa ala. Ni watu wamebeba fadhila kubwa kwa sababu ya kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wakawapokea wageni wao katika mji wao kwa roho safi kabisa. Kwa hiyo kuwapenda hawa ni alama ya imani, kutokana na yale ambayo wao wameyakadimisha, yale waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliowafanyia Waislamu wengine waliokuja, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wageni waliokuja katika mji wao, namna walivyoonyesha udugu wa kweli na mapenzi ya kweli, wakawanusuru hawa, bali wakawapendelea zaidi kuliko nafsi zao. Kwa hiyo watu wa aina hii Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa wasifu mzuri kabisa kwenye Qur'an. Watu hawa ukiwapenda ni alama ya kwamba wewe ni mu'min, na kuwachukia wao ni alama ya kwamba wewe ni mnafiki. Kwa hiyo katika hili Arrafidha wanaingia moja kwa moja kwamba katika alama zao za nifaq, kwa sababu wao yubghidhuna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa minhum al-ansar, wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa masahaba hawa wenye kuwachukia ni ansar, wanawataja kwa ubaya. Qur'ani wataja kwa uzuri, sunna zinawataja kwa uzuri, na tabia zao zilikuwa ni nzuri, lakini wao huwataja kwa ubaya, waking'ang'ania baadhi ya shubuhati na baadhi ya aya au hadithi ambazo hawakuzielewa wao, wakawatia kwenye ubaya watu hawa, na wakataka jamii ifahamu kwamba hawa ni watu wabaya, na si hivyo. Kwa hiyo hubbul ansari min ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdhul ansar. Alama za iman, alama ya imani ni kuwapenda ansar, yani wafuasi wa Mtume swalla salam, wale watu wa Madina, wapenda wao. Kadhalika alama ya unafiki ni kuwachukia masahaba hawa ansar, ukawa unawasema vibaya. Na wala rasihim, wakiongozwa hao ansar na wale ansari waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanaofuatia watoto wao na jamaa zao wengine wenye kunasibishwa na wao. Na ansar, hata manabii waliotangulia walikuwa na ansari wao, kama Isa alayhi salatu wassalam alikuwa na alhawariyun. Alhawariyun ni ansar, waliposema nahnu ansarullah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah. Almuhimu ni kwamba kila atakayewapenda ansar basi huyo ni katika anasifika wasifu wa wasifu huu wa iman, inafahamisha juu ya imani ya mtu huyo, na yoyote mwenye kuwachukia basi ni alama juu ya unafiki, waliyadhu billah. Babun, huu ni mlango. Babun, huu ni mlango, kwa maana unataallaq na hadithi iliyotangulia hapo na mlango uliotangulia. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, حدثنا أبو اليمان الحكم ابن نافع البهراني الحمصي، الحكم ابن نافع البهراني الحمصي قال حدثنا Shu'aib wa huwa ibn Abi Hamza al-Qurashi عن الزهري وهو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرنا أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله الخولاني. أبو إدريس الخولاني معروف، jina lake ni Aidhullah, اسم علم yake أي ذو عيادة بالله. أن عبادة بن الصامت، kwamba Ubada ibn الصامت ibn Qais al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, wa kana shahida Badra, na alikuwa Ubada ibn Samit ameshuhudia vita vya Badri. Ilikuwa ni manqaba adhima, ni sifa na fadhila kubwa kabisa mtu kuhudhuria vita vya Badr, ni sifa kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo atajwa kwa hilo, pamoja kwamba kuna vita vingi alihudhuria, lakini na hili na hivi pia alikuwepo. Wa huwa ahadu nuqabai, na yeye ni mmoja katika wajumbe. An-nuqaba wale ni jamu ya naqib. An-nuqaba ni jamu ya naqib. Kana ahadu an-nuqaba ay Ubada min an-nuqaba, wa huwa jam'u naqib kal'arif ala al-qawm, kama vile kiranja kiongozi wa watu, al-muqaddam alayhim, anaambiwa huyu naqib, yataarafu akhbarahum wa yunaqibu an ahwalihim wa yufattish, mjumbe yule. Kwa hiyo huyu alikuwa ni katika nuqaba, kama ilivyokuja kule katika Qur'an, imekuja walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila waba'athna minhum 12 naqiba, waba'athna minhum 12 naqiba. Na apa walaqad akhadha Allahu, nina apa hakika alichukua Allah tabaraka wa taala ahadi madhubuti. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, hakika na apa kwa hakika alichukua Allah ahadi madhubuti kwa wana wa Israili. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila waba'athna minhum 12 naqiba, na tukapeleka kutoka kwao wajumbe 12. Kwa hiyo naqiban mahali shahidi ni hapo, wajumbe wale, arifu alqaumi, yule kiongozi wao kiranja ambaye yufattishu ahwalahum, ndio anaitwa naqib. Sasa anasema huyu alikuwa ni katika hao nuqaba, wale watu wajumbe, lailata al-aqaba, ule usiku wa al-aqaba, lailata al-aqaba, usiku wa al-aqaba al-ula wa thaniya, aqaba ya kwanza na aqaba ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama ule usiku waliokutana na watu wa Madina, wakati ilipokuwa wako Mina, walikutana Mina kule kwa ajili ya kufunga mkataba wa kwamba wao watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam endapo atahamia kwao Madina. Hali ya Maka imekuwa ni ngumu, hawezi kuishi tena, jamaa zake wanamfanyia uadui mkubwa, masahaba zake hasa wanyonge wanateswa, wanadhulumiwa, na yeye hawezi kuwanusuru. Imekuja amri wahamie, waondoke katika mji ule, lakini atakwenda wapi? Akaelekezwa aende Madina. Madina ni mji una utaratibu wake, una watu wake, una viongozi wake. Yeye ni mgeni katika mji wa Madina. Kwa hiyo ilibidi aingie mkataba na wale viongozi 12 wa Madina, akiwemo Ubada ibn Samit ibn Qais al-Ansari na wenzake. Walikutana Mina kwenye Al-Aqaba, wakafanya mazungumzo pale. Mazungumzo yale yalishuhudiwa vile vile na ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, na wakati huo alikuwa bado hajasilimu, lakini Kwa ile ghaira alionayo kwa mtoto wa ndugu yake, akaona asimwache peke yake, akaenda kusikiliza mazungumzo ya Ansar na akawa anatilia mkazo kwamba mlinde, wamnusuru. Alhasil ni kwamba huyu alikuwa ni katika hao Ubada bin Samit, walikuwa wajumbe 12, na hawa ndio wale waliotangulia kusilimu katika Ansar, wana fadhila kubwa sana. Faradhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Anaeleza Ubada bin Samit anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, wa haulahu, na hali ya kuwa pambizoni mwake, wa haulahu, na hali ya kuwa kuna pambizoni mwake, isabatun min ashabihi, kikundi cha masahaba zake. Isaba aljamaa min al-ashara ila al-arba'in, wanaitwa isaba. Isaba ni kundi la watu kuanzia watu 10 mpaka 40. Wala wahida laha min lafdhiha, kwani ismu jinsi aljam'i ni ismu ni jamu ambayo haina mufrad katika lafdhi lake. Kwa isaba Mtume صلى الله عليه وسلم amesema na hali ya kuwa pembezoni mwake kuna kikundi cha watu katika masahaba zake, akasemaje? Bai'uni, nipeni bai'a, nipeni kiapo cha utiifu. Bai'uni, nipeni kiapo cha utiifu. Ala alla tushriku billahi shay'a, juu ya kutomshirikisha Allah na kitu chochote. Sababu almubayaa asili yake ni almusafaha, sababu ni maakhudhatun min albaa, umechukuliwa kutoka kwenye albaa wa huwa adh-dhiraa, na baa maana yake ni adh-dhiraa. Wa kanat al'adatu annahum yubayi'una bimadd al-yad, kwa sababu ilikuwa katika ada walikuwa wakitoa kiapo cha utiifu kwa kunyoosha mkono, mtu anatoa mkono wake. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم akawaambia, nipeni bai'a, nipeni kiapo cha utiifu juu ya kutomshirikisha Allah na kitu chochote, kwamba nyinyi hamtafanya hivyo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wala tasriqu, kwamba hamtaiba. Wala tasriqu, na kwamba hamtaiba. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, wala taznu, wala hamtazini. Wala taznu, na wala hamtazini. Hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwataka watu wampe bai'a juu ya hayo. Jambo la nne, wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu. Jambo la nne, wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu. Jambo la tano, wala ta'tu bibuhtanin, wala msilete uzushi wowote. Bibuhtan, albuhtanu alkadhib alladhi yubhitu sami'ahu. Wala ta'tu bibuhtanin, wala msilete uzushi, msifanye uzushi ambao taftarunahu baina aydikum wa arjulikum, mtakaouzua kwa mikono yenu na miguu yenu. Sifanye, ni kinayat ani dhat, lianna mu'dham al-af'ali taqa'u bihima, kwa sababu matendo mengi hufanywa na hiyo mikono na miguu. Kwa msifanye hivyo, msizushe hayo, kuleta uzushi wa aina hiyo. Kadhalika wala ta'su fi ma'rufin, wala msiasi katika mambo mema. Mnapoamrishwa mambo mema msiasi. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, faman wafa minkum, basi atakayetekeleza miongoni mwenu nyinyi akathibiti katika ahadi, yani thabata ala al-ahdi, Faman wafa minkum, atakayethibiti juu ya ahdi, atakayetekeleza, minkum, miongoni mwenu nyinyi, yani akafanya haya tuliahidiana hapa na nyinyi mkala kiapo juu yake, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake uko kwa Allah, Allah ndiye atakayemlipa. Waman asaba min dhalika shay'a, na mwenye kufanya katika hayo kitu chochote. Waman asaba min dhalika shay'a, na mwenye kufanya, mwenye kusibu, mwenye kupata katika hayo kitu chochote, atakayefanya lolote katika hayo, fa'uqiba fi dunya, akaadhibiwa hapa duniani, ameyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu, fahuwa kafaratu lahu, basi hiyo ni kafara yake, hiyo ni kafara kwake yeye. Fahuwa kafaratu lahu, basi huko kuadhibiwa huko ndio kafara kwake yeye. Kwa mtu atakapokuwa amefanya dhambi akaadhibiwa, akasimamishiwa hadi, hapa amesema waman asaba min dhalika shay'a, na mwenye kupata katika hayo kitu chochote, kama atakayefanya hayo, fauqiba bihi, akaadhibiwa kwa hilo, katika baadhi ya riwaya, fi dunya, duniani. Hii inaingia al-uquba al-badaniya, yani adhabu ya kiwiliwili, nayo ni vitendo vya waja kama vile haddi, akapigwa haddi ya zina au akapigwa haddi ya asariqa na ta'zirati mathalan na mingineo katika madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu nayo uquba ya kiwiliwili. Wakadhalika yashmalu al-uquba al-qalbiyya, adhabu ya moyo, au al-uquba al-badaniyya allati hiya min Allah, au adhabu ya kiwiliwili ambayo yatoka kwa Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum min musibah, na wowote uliowapata nyinyi katika msiba, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya vile na vile ilivyochuma mikono yenu. Fabima, basi ni kwa sababu ya vile kasabat, ilivyochuma, aidikum, mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah husamehe mengi. Kwa hiyo atakaokusibu wewe katika adhabu za Allah tabaraka wa taala hapa duniani, nasalullah alafia wassalama, basi ni kwa sababu yale uliyochuma kwa mikono yako. Waman asaba min dhalika shay'an, na yule ambaye atapata katika hayo kitu chochote, atakayefanya katika hayo kitu chochote hayo yaliyotajwa, thumma satarahu Allah, kisha akamsitiri yeye Allah. Allah akakupa sitra wewe, kufanya madhambi akakusitiri, hakukuadhibu, hukuadhibiwa kwa mikono ya watu, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakukuletea adhabu min indi, wa na'udhu billahi min adhabi wa alimi iqabi, akakusitiri Allah. Fahuwa ila Allahi, fahuwa, basi yeye, ila Allahi, jambo lake liko kwa Allah. Fahuwa, basi yeye mtu huyo, fahuwa, basi jambo hili, ila Allah, liko kwa Allah. In shaa adhabahu, akitaka atamwadhibu, wa in shaa afa anhu, na akitaka atamsamehe. Yashmalu man taba min dhalika wa man lam yatub, itamkusanya aliyetubia na yule ambaye hakutubia. Waqala bidhalika taifa, al-Hafidh anasema wamesema hivyo kundi la wanawavyuoni. Wa dhahaba al-jumhuru, na wameelekea jumhuru ulama, ila anna man taba la yabqa alayhi muakhadha, kwamba aliyetubia hakutabakia juu yake kuadhibiwa. Wama dhalika fala ya'manu makra Allahi, na pamoja na hivyo basi yeye asijipe matumaini, asijipe amani na vitimbi vya Allah, li'annahu la ittilaa lahu hal qubilat tawbatuhu au la, kwa sababu yeye hana kutokezea, hajawahi kuona kwamba imekubaliwa hiyo toba yake au hapana. Lakini amruhu ila Allahi azza wa jalla. Kwa hiyo waman asaba min dhalika shay'an, na yule ambaye limempata, amepata katika hayo kitu chochote, thumma satarahu Allahu, kisha akamsitiri yeye Allah tabaraka wa taala, Fahuwa, basi yeye huyo mtu, ila Allah, jambo lake liko kwa Allah. Inshaa adhabahu, inshaa afa anhu, akitaka Allah atamsamehe, wa inshaa aqabahu, na akitaka atamuadhibu. Fabayanahu ala dhalika. Ubada ibn Samit anasema sisi tukampa bai'a juu ya hayo au juu ya hilo. Lakini huku hii umum iliyokuja hapo sio iliyokusudiwa katika hadithi aliposema min dhalika, katika kauli yake aliposema waman asaba min dhalika, katika sehemu zote mbili, min dhalika, katika hayo. Ukiangalia katika yaliyotajwa hapo utaona ashirku pia iko. Washirku billahi la yadkhulu fi hadhihi alibara, na shirki billahi haingii katika maelezo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kauli ya Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehi kushirikishwa na yeye, hasamehi akishirikishwa yeye hasamehi. Maadamu mtu amemshirikisha Allah na akafa katika shirki, basi hatasamehewa mtu huyo, hakuna hataambiwa kwamba yuko tahta almashia, inshaa afa anhu wa inshaa aqaba, la, ataadhibiwa. Wayaghfiru ma duna dhalik, na Allah anasamehe isiyokuwa hiyo shirki au dhambi iliyo chini ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe, akitaka ataadhibu, akitaka atasamehe. Kwa hiyo nasi hii tunaweza kusema kwamba ni kama vile wanavyosema baadhi ya usuliyin kwamba ni al-am alladhi urida bihi al-khusus, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ni am, nasi hii ni yenye kuenea, lakini pamekusudiwa kuhusishwa hayo mingine isiyokuwa ashirku billah. Falyuadhdhin almuadhdhin. Babu min ad-din al-firaru min al-fitan, huu ni mlango wa kwamba ni katika dini. Babu min ad-din al-firaru min al-fitan, huu ni mlango wa kwamba ni katika dini kukimbia fitna, mtu kuikwepa fitna na kutafuta salama ya dini yake ni sehemu katika dini. Inaonyesha kwamba dini wal iman kitu kimoja. Ndio maana aqada alkitaba fi al-iman, lakini akataja min ad-din al-firaru min al-fitan, mtu kukimbia fitna ni katika alama ya dini. Qala hadathana Abdullah ibn Maslama, wa huwa Abdullah ibn Maslama ibn Qa'nab al-Qa'nabi, ibn Qa'nab al-Qa'nabi al-Harithi al-Basri, al-Harithi al-Basri. عن مالك وهو إمام دار الهجرة مالك بن أنس، عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة، عن عبد الرحمن بن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة عن أبيه كتوك بباياك وهو عبد الله بن عبد الرحمن بن الحارث بن أبي صعصعة. أبو صعصعة جلاكة عمرو بن زيد بن عوف الأنصاري المازني، alikufa katika wakati wa jahiliya. Mtoto wake huyu Al-Harith, mtoto wake Al-Harith alihudhuria vita vya Uhud na aliuawa, alikufa katika vita vya Al-Yamama. Mzungumzia Abu Sa'sa'a. An Abi Sa'id al-Khudri, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. أبو سعيد الخدري jina lake ni Sa'd ibn Malik. Naam, hakuna kwenu Abu Sa'id. عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري، kutoka Abu Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan. Huyu ni al-Ansari tena al-Khazraji, al-Ansari al-Khazraji. Annahu qala, kwamba yeye amesema Abu Sa'id radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yushiku ay yaqrubu, Yushiku, unakurubia, an yakuna khaira mali almuslim, ni bora ya mali ya Muislamu, ghanamun, ni ghanamun, wanyama. Yani imetangulizwa khabar na kucheleweshwa na ismu yake, ismu imecheleweshwa na khabari imetangulizwa. Yani takdiri yake yakunu ghanamu khaira mali almuslim, yushiku an yakuna ghanamun khaira mali muslim, inakurubia kuwa wanyama ni bora ya mali ya Muislamu. Ghanam birafi itakuwa ni ghanam ni ismu ya kana ambayo ni muakhar, na khair itakuwa ni khabari ya kana muqaddam. Wastamalu mudari'an li awshaka wakada la ghairu wazadu mushika. Ibn Malik asema kwa yushik inatumika mudhari peke yake, lakini pia aushaka yushiku wa mushikan. Yushiku an yakuna khaira mali muslim, na kurubia kuwa ni bora mali ya Muislamu, ghanamu, wanyama, mbuzi, kondoo, wanyama ambao yatba'u biha, anafuata kwa wanyama hao au kwa sababu ya wanyama hao, sha'afa aljibali, anawatafuta, anawapeleka katika vilele vya milima. Sha'afa aljibali, vilele vya milima, kwenye majabali anapeleka huko majabalini. Wa mawaqi' alqatri, na mahali mwa kuanguka mvua, yani katika Riyadh ndio mawaqi' alqatr, kariyadh wasuhul washi'ab, sehemu kama hizo, mawaqi' alqatr, butun alawdiya, kwa sababu sehemu hizo ndizo zinazodhaniwa kupatikana mahali pa kulisha wanyama. Wa khassahuma bidhikri liannahuma madhannu almar'a, amehusisha sehemu hizo kwa kutajwa kwa sababu sehemu hizo ndio mahali mnapodhaniwa kupatikana malisho. Kama mtu akawa anahangaika kwenye vilele vya milima huko, katika butuni al-audia, katika mabonde, katika suhul na sehemu mbalimbali, anatembea na wanyama wake, bora aamue hivyo. Yafiru bidinihi min alfitan, anakimbia kwa sababu ya dini yake, anakimbia na dini yake, bisababi dini, yafiru bidinihi, anakimbia kwa sababu ya dini yake. Min alfitan, kutoka kwenye fitna, anaikimbia fitna huyo. Anasema Ibn Uthaymeen, wa qawluhu alayhi salatu wasalam yushiku, yani yaqrub, wa hadha qad hasal fi zamani alfitna, na hili limepatikana katika wakati wa fitna, baina Ali ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhum wama ba'da dhalik, baina Ali ibn Abi Talib na Abu Sufyan radiyallahu anhum na yale yaliyokuja baada ya hayo. Fa inna minan nasi man i'tazal, kwa sababu anasema hakika kuna katika watu waliojitenga, kuna aliyejitenga, wasara ba'idan an hadhihi alfitani kulliha, akawa yuko mbali na fitna zote hizo. Kwa wakati mwingine mambo inaweza kuharibika katika miji, ikawa mtu hawezi kusimamia dini yake kisawasawa wala kuwalea watoto wake katika maadili mema. Anatakiwa akimbie, aondoke mahali hapo, akakae mahali ambapo atapata salama ya dini yake. Yani annahu idha kana fil muduni wal qura yakhsha ala nafsihi fayakhruju bighanamihi ila sha'fi aljibal wa mawaqi' alqatar yafiru bidinihi min alfitan. Ikiwa nako kuna salama huko anakokwenda, sijakawa tena fitna huko ni kubwa zaidi, ujinga ukakithiri. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afikirie mahali ambapo atakuwa pana nafuu katika dini yake na kutakuwa na salama kwenye nafsi yake pamoja na watoto wake na familia yake. Masala ya dunia ni kitu cha baadaye.
Unaweza kukaa mahali ukawa wapata dunia lakini hupati salama ya dini yako na familia yako. Sasa utatanguliza dunia au dini? Almu'min yafiru bidinihi min alfitan, huwa anakimbia kwa sababu ya dini yake, kuikimbia fitna na akaifuata njia ya sawa. Tumalize hadithi moja, tutumie hadithi 20. Babu qauli nabii sallallahu alayhi wasallama ana a'lamukum billah. Huu ni mlango wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kwamba mimi ndiye mjuzi wenu zaidi kwa Allah, mimi ndiye nimjua Allah zaidi. Ana mimi, a'lamukum billah, ndiye mjuzi wenu zaidi kwa Allah. Hakuna atakayemjua Mtume, atakayemjua Allah kumshinda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukajifanya wewe wajua sana, vyovyote utakavyojua sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni a'lam. Wa hadha mimma la shakka fihi, na hili ni katika yale ambayo hakuna shaka ndani yake. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'lamuna billah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mjuzi zaidi yetu kwa Allah. Wa idha kana sallallahu alaihi wasallam huwa a'lamana billah fahuwa ashadduna imanan bih, akiwa yeye basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mjuzi wetu zaidi, mjuzi kwetu zaidi wa kumjua Allah, basi yeye atakuwa ndiye mwenye imani kubwa zaidi ya kumwamini Allah. Li'annahu kullama qawiyat al-ma'rifatu billah qawiya al-imanu bih, kwa sababu kila inapopata nguvu maarifa, kule kumtambua Allah, basi ndivyo inapopata nguvu imani. Walmuradu almarifatu almabniyatu ala at-ta'dhim, makusudio ya huko kumtambua Allah ni kule kumtambua na maarifa ambayo yamejengwa juu ya kumuadhimisha Allah, wa ala alihtirami, na kumheshimu Allah, walhaibati min Allah, na kumuogopa Allah. La almarifatu almabniya ala at-tashkhis wat-tajzi'a, si hilo, bali ni al-ihtiram ya Allah tabarak wa taala, mahabba احترام جنابه، فهذه هي التي تزيد في الإيمان. Maarifa haya ndiyo inayozidisha imani au inayozidi katika imani. Kila mtu anapozidi katika maarifa katika hilo, imani yake inakuwa na nguvu. Anasema wa anna al-ma'rifata, kwamba kujua, fi'lu al-qalbi, ni kitendo cha moyo. Wa anna al-ma'rifa, na kwamba kujua, fi'lu al-qalbi, ni kitendo cha moyo. Liqauli llahi ta'ala walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, kwa sababu ya kauli yake Allah Ta'ala pale aliposema lakin atawaadhibu nyinyi kwa kile kilichochumwa na nyoyo zenu, kwa yale yaliyotendwa na nyoyo zenu. Kisha akasema hadathana Muhammad ibn Salam, ametusimulia sisi Muhammad ibn Salam kwa takhfifi ya lam, bitakhfif Muhammad bin Salam, lakini pia usoma Ibn Salam kwa tashdid bitakhfifi lam ala sahih. Takhfif ya lam ndio kauli iliyo sahihi, Ibn Salam, lakini pia nasoma kwa tashdid Ibn Salam, lakini sawa sawa kama alivyofanya taaqub al-Imam an-Nawawi akasema bitakhfifi. Anasema hapa katika al-Hafidh katika Fathul Bari, fala'allahu arada bil-akthar masha wa fala'allahu arada bil-akthari mashaikh baladihi, huenda amekusudia kwa kusema al-akthar. Imam an-Nawawi aliposema akthar, sababu taaqabahu an-Nawawi bi anna akthar al-ulama'i ala annahu bitakhfif. Sasa anasema huenda ikawa amekusudia aliposema akthar ni mashekhe wa mji wake, mashekhe wa kwao. Waqad sannafa al-Mundhiri al-Imam al-Mundhiri juz'an fi tarjih at-tashdid walakin al-mu'tamada khilafuhu. Na ametunga kitabu al-Imam al-Mundhiri juz'u, ametunga al-Imam al-Mundhiri juz'u kutia nguvu kauli ya kwamba inasomwa kwa tashdid Muhammad bin Sallam, lakini al-Hafidh anasema walakin al-mu'tamada khilafuhu, kauli iliyo mu'tamad ni kinyume chake, haisomi kwa tashdid, inasomwa kwa takhfif. Kwa ni Muhammad Ibn Salam, Muhammad ibn Salam atakuwa ni Albikandi bila shaka, Muhammad bin Salam Albikandi. Qala akhbarana Abdah, qala akhbarana Abdah Abdurrahman bin Sulaiman, na kunia yake Abda bin Sulaiman, jina lake hii ni lakabu yake, jina lake anaitwa Abdurrahman. Abda ni laqab na jina lake ni Abdurrahman ibn Sulaiman al-Kufi. An Hisham, amepokea kutoka kwa Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam an abihi, kutoka kwa baba yake Urwa ambaye atakuwa ni baba yake Hisham ambaye atakuwa ni Urwa ibn Zubair. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bi Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha amarahum min al-a'mali bima yutiqun, alikuwa anapowaamrisha wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapowaamrisha wao, anawaamrisha wao katika amali wanazoziweza, yani kudumu juu yake, amali wanazoziweza kudumu juu yake. Alikuwa anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalu, sawa, wakiambiwa fanyeni hili ndio mnaliweza, hili mnaliweza, hili hamtaliweza kudumu juu yake, mtafanya alafu mtachoka, mtaacha. Qalu, masahaba wao wanasema lasna kahayatik, haikuwa hali yetu ni kama hali yako. Inna lasna kahayatik, hakika sisi haikuwa hali yetu ni kama hali yako. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, sisi tuko tofauti. Anta maghfurun lak, wewe ushasamehewa, sisi tuandikiwa madhambi. La tahtaju ila amal, wewe huhitaji amali nyingi ha? Lakini sisi kutokana na madhambi yetu na makosa yetu tunatakiwa tufanye amal. Inna lasna kahayatika ya Rasulullah, hakika sisi hali yetu haikuwa ni kama hali yako ewe mtume wa Allah. Inna Allaha qad ghafara laka, hakika Allah amekusamehe wewe ma taqaddama min dhanbik, yaliyotangulia katika madhambi yako Allah ameshakusamehe wewe. Wama taakhara, na yale yaliyochelewa. Fayaghdabu, Mtume swalla sallam akiambiwa hivyo anakasirika, anaghadhibika, hatta yu'rafa alghadabu fi wajhihi, mpaka inajulikana ile ghadhabu katika uso wake, ile ghadhabu inadhihiri katika uso wake. Thumma yaqul, kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakika anayemcha Allah zaidi kwenu nyinyi na anayemjua zaidi Allah ni mimi. Kwa maana mimi ndiye mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi na namjua Allah zaidi kuliko nyinyi. Kwa sababu masahaba wao walikuwa watakofanya ibada sana zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja ya kwamba wewe Mtume ushasamehewa, wafanya tu, fanya hivyo unavyofanya, lakini sisi tuache tufanye sana, tukataze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaghadhibika. Kwa nini? Singewaachia tu wakafanya ibada sana? La, hawatadumu. Kujikalifisha katika jambo liko nje ya uwezo wako, mara nyingi kudumu inakuwa ni ngumu. Utafika wakati utachoka. Halafu ibada haiwi kwa wingi wa vitendo tu, ni alkhawfu billah, mtu kuwa na hofu na Allah tabaraka wa taala, na khashia na tawakkul, ikawa ile ibada ya moyo na taadhimi billahi na ihtiram na haiba na mahaba, haya yatakiwa yajae katika moyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo watu hawatakiwi kufanya ibada ila ile kile kiasi wanachokiweza. Allahu musta'an. Kiapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna asema inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Hapa ana ndio habari ya inna, Na imeleta kuwa ni dhamiru munfasil kwa sababu haiwezi kuja dhamiru muttasil. Sawa. Ibn Malik anasema wa fi ikhtiyari la yaji'u al-munfasil idha ta'atta an yaji'a al-muttasil wasil aw ifsil ha'a sannihi wama ashbahahu fi kuntuhu al-khulf intama kadhaka khiltanihi wattisala akhtaru ghayri ikhtara al-infisala وفي اتحاد الرتبة الزم فصله وقد يجيء الغيب فيه وصله. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.